Mtazamaji, karibu tena na sasa ni wasaa wa habari za biashara. Jumuiya ya Madola ya Wafanyabiashara Wanawake barani Afrika CBWA chapter ya Tanzania imesema kuelekea katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050, kundi la wanawake na vijana litapatiwa elimu ya matumizi ya fedha pamoja na kuchangamkia fursa zilizopo katika sekta mbalimbali ndani na nje ya nchi. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na makamu wa rais CBWA Africa Mhandisi Lightness Salema wakati wa mkutano wa wanachama wa CBWA chapter ya Tanzania, ambapo amesema pamoja na mambo mengine umesimika viongozi wapya. Amesema lengo ni wanawake wana nafasi kubwa ya kufanya biashara na zaidi ya nchi 56 barani Afrika. Changamoto inayowakabili ni fedha.
Anapokuwa mtu anaanza anakuwa na maono. Ukiangalia Wachina wenyewe huwa wanapewa ruzuku fulani ambayo wanakuja nayo Tanzania mara nyingine akiwa na maono tu kwamba ana wazo, hata hajaanza biashara, hana hata rekodi moja. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuweka mifumo mbalimbali kupitia mabenki yetu ambayo itasaidia kuweza kuwainua kina mama na vijana. Na sisi kama Commonwealth Business Women tuko tayari kuweka mashirikiano na taasisi za kifedha kuwa kama consultant au washauri wa nani wampatie nini na kwa sababu gani.
Sisi tunaahidi kuwasaidia wanachama wetu kukua kiuchumi. Zaidi ninaahidi kuwasaidia kukua kiuchumi, wafikie kwenye uwezo ambao na sisi Mungu ametubariki nao.
Akizungumza mara baada ya kuwasimika viongozi hao, rais na mwanzilishi CBWA Ngozi Oyewole amewataka kwenda kutoa elimu kwa Watanzania ya namna ya kufanya biashara, huku akitoa rai kwa taasisi mbalimbali za kifedha kutengeneza mifumo ya kifedha yenye kuwapa unafuu wanawake ili waweze kujiunga na mtandao mkubwa wa biashara barani Afrika.
Tanzania chapter is up and out there to bring up women, to show them what the Tanzanian woman is made of.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Mfuko wa Self Microfinance Self MF uliopo chini ya Wizara ya Fedha umezidi kuimarika ukitangaza ongezeko la mtaji na mikopo ya karibu shilingi bilioni 200 kwa wajasiriamali wadogo nchini. Tupate taarifa zaidi.
Huu ndio muda wa kujipanga kuongeza jitihada ili kuhakikisha kwamba mfuko unaendelea kuhudumia wananchi kwa ufanisi ambao ni mkubwa zaidi, lakini vile vile kuzingatia malengo. Eneo kubwa la kimkakati la pili ambalo tunakwenda kujikita nalo ni kuongeza mtaji wa mfuko ili tuweze kuhudumia wananchi wengi kadiri inavyowezekana.
Sasa hivi kama mfuko tumefanikiwa kutoa mikopo zaidi ya shilingi bilioni 397, lakini pia vile vile tumewafikia wanufaika wapatao 388,000.
Wakala wa misitu nchini kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii imekabidhi mizinga 200 ya nyuki ya kisasa kwa machifu wa himaya zinazozunguka safu ya milima ya Liamba Liamfipa, ikiwa ni sehemu ya mradi wa uhifadhi wa safu za milima hiyo iliyopo mkoani Rukwa. Wilbard Sumia anaarifu zaidi.
Akikabidhi mizinga hiyo kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Kamishna wa Polisi Benedict Michael Wakulyamba amewataka wadau wa nyuki mkoani Rukwa kuongeza uzalishaji wa asali ili kutumia fursa ya uwepo wa misitu kuinua kipato chao.
TFS, shirikianeni na wataalamu wa halmashauri kuhakikisha mnaendelea kutoa mafunzo ya mbinu bora za utunzaji nyuki kwa machifu na wazee wetu na vikundi mbalimbali vitakavyoanzishwa vya ufugaji nyuki vilivyopo na hata vile vitakavyoanzishwa. Lakini pia TFS muhakikishe mnatenga maeneo ndani ya hifadhi za misitu kwa ajili ya shughuli za ufugaji nyuki ili kuwezesha wananchi kupata maeneo mazuri ya kufanyia shughuli za ufugaji wa nyuki.
Mkoa wa Rukwa unazalisha asali na mazao yake. Changamoto ni uwekezaji mdogo katika swala la ufugaji nyuki. Wazee wameishukuru serikali kwa kuwapatia mizinga ya kisasa ya nyuki.
Mkoa wetu wa Rukwa una jumla ya mizinga ya kisasa 5710 na mizinga ya kienyeji 2251 na wafugaji nyuki wapo wapatao 1915.
Tunashukuru sana, kwanza tunaishukuru sana serikali kwa kuweza kutuletea mizinga hii, kwa sababu tulijaribu kupitia vile vijiji husika, tukawaambia ili muachane na nani na kuchoma mkaa, mtafanya nini? Wakatuambia mtupatie mizinga ya nyuki ili tuweze kupata kipato, tuachane na uchomaji wa mikaa na kukata miti.
Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10 Plus.
Taarifa hiyo ya mwandishi wetu Wilbrod Sumia kutoka Rukwa inatamatisha habari za biashara, na tuende mapumziko mafupi. Tukirejea ni wasaa wa habari za michezo pamoja na burudani.